Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa grupu hili na mahabaib na mashekhe na wote ambao wanafuatilia vipindi hivi, leo ni siku ya takhtim ya wafiwa wa wapenzi wetu watatu ambao kwa kweli ni msiba wetu wote, akiwemo ndugu yetu Sidi Likonda kufiliwa na mama yake, vile vile akiwemo Sheikh Mziwanda, Sheikh wetu kaka yetu kufiwa na babake mdogo, na vile vile Sheikh Khamis Balilusa kufiwa na ndugu yake. Nimetakiwa na mimi na mabwana wakubwa kina Sheikh Hamisi Lodi tuseme chochote katika kufanikisha takhtimu hii, na kwa upande wangu ni kutoa mkono wa pole na taazia na kwa hawa wote tuliowataja, ndugu zetu, kaka zetu, kwa kuondokewa na wapenzi wao. Tunasema msiba wao ni msiba wetu, furaha zao ni furaha zetu, shida zao ni shida zetu, na kila ambalo litakuwa linawasumbua basi linatusumbua sisi. Lakini kwa vile leo lililowakuta ni la msiba, basi tunawapa pole na kuambia kwamba tuko pamoja na nyinyi katika msiba yote hii iliyokufikeni, na tunakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu akupeni subra, akupeni ujira kutokana na subra ambazo mmezifanya, ujira ambao unatokana na kule kuondokewa na wapenzi wenu. Sisi nao tuliobakia tunapaswa kufanya ibra na kufanya mazingatio katika kuondokewa na wapenzi wetu. Katika miongoni mwa mazingatio ni kufahamu kwamba safari hii ni safari yetu sote. Tunapishana kutokana na kwamba kila mmoja amejaliwa muda wake maalumu, kwa sababu ikifika ajali la yataakharu wala yataqaddam. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ajali ya Mwenyezi Mungu, ahadi aliyoitoa, safari ya kila mmoja wetu ikifika, haiwezekani sekundi moja punde tu kuzidi wala kupungua. Kwa hivyo ibra tunataka kuichukua ya mwanzo kwa kuondokewa na wandani wetu kwamba na sisi nao tuko katika safari hiyo hiyo. Pili ni kwamba tufanye ibra na mazingatio kwamba huko tunakoelekea kwa Mola wetu tutakwenda kuulizwa, na kubwa tutakaoenda kuulizwa ni yale ambayo tumepewa masuhulia hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi yake, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ila akhir alhadith. Nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja atakuja kuulizwa kwa kile alichokichunga. Halikadhalika tunatakiwa kukifanya vile vile baada ya kuondokewa na wapenzi wetu kama hawa ni kuwaombea sana dua, na hili ndilo ambalo litawafaa zaidi hawa waliotangulia katika haki, kwa sababu huku walikotangulia hawana tena cha kukichuma. Ziada ya amali zao zitaongezeka kutokana na sisi tuliokuwa nyuma yao kuwaombea dua na kufanya mazuri ambayo wao walikuwa ndio sababu ya kufanya kwetu mazuri. Na ndipo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Mtu akifa basi amali zake zote hukatika isipokuwa mambo matatu: ikiwa aliweka sadaka yenye kudumu, au alitoa ilmu, mwongozo, hikma ambayo watu hunufaika nayo, au akaacha mtoto ambaye nyuma yake anakuja kumwombea dua. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika hao watoto wenye kuwaombea wazazi wetu waliokwisha tangulia katika haki. Na kutokana na hayo basi tunaamini hawa ndugu zetu, kaka zetu waliondokewa na wapenzi wao, na wao vile vile hawatuacha kuwaombea dua waliotangulia katika haki, na sisi vile vile kwa kufanya jambo hili la khitma, maana yake ni kwamba tunaifanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hata vile vile kwenye Qur'ani wamesifiwa waumini wenye kuombea waliopita kabla yao, walladhina jao min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na huu ndio msingi na ndio mwenendo wa Uislamu. Waliobakia duniani waombee waliotangulia, na wale ambao wanawaombea wenzao leo wakiondoka wao, basi Mwenyezi Mungu atawapa taufiki waliokuja baadaye kuwaombea wale waliopita kabla. Huu ndio mwenendo ambao mashekhe zetu walivyopokea kutoka karne hadi karne mpaka kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum. Naishia hapa kwa maneno yangu, nawatakia kila la kheri na nashukuru na mimi kupata fursa hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa wasa wa kuweza kuwakumbuka na kuwaombea Mungu ndugu na wazee wetu, wazazi wetu ambao wametangulia katika siku hizi za karibuni. Hii nayo ni katika neema na ni katika kielelezo cha imani cha Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake kwamba wale waliokuja baada ya as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansari walladhina ittaba'uhum biihsan, walokuja baada yao wanasemaje? Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, kwamba wao wanamtaka maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe, lakini si wao tu peke yao, ila ni wao pamoja na ndugu zao waliowafuatia kwa imani. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba ni katika imani, ni katika alama ya wema, kielelezo cha wema, kuwaombea waliotangulia. Pamoja na kwamba sisi tulio katika huu ulimwengu tunatamani mazuri ya kidunia, tunatamani mazuri ya kiakhera, na ndio maana tukataka maghfira kwa Mola wetu, lakini haitoshi pia vile vile na tuwatakia maghfira ndugu zetu, wazazi wetu waliokwisha kutangulia. Na kuwatakia maghfira huku pia kuna kusanya kuwatakia kheri, kwa sababu unapomtakia mtu msamaha maanake umemtakia kheri, na ni ukarimu unaomfanyia ndugu yako, mzee wako, jamaa yako aliyetangulia. Hakuna ukarimu tena wa kumfanyia aliyetangulia ila kumwombea Mungu, ila kufanya amali njema kama hizi Qur'an tunazosoma, sadaka tutoazo, kwa nia ya kwamba amali hizi thawabu zake ziwafikie hao waliotangulia ambao hawana tena nafasi ya kuweza kutenda mema. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mwanadamu akifa amali yake imekatika, ila amali inayotokana na mambo matatu: sadaqatin jariya, ilmu ambayo hupata manufaa kwa ilmu hiyo, au mtoto mwema anayemwombea Mungu. Ina maana mtu kama haya matatu haya akiwa nayo itakuwa amali haijakatika, lakini basi akiwa hana au hata akiwa anayo, tuna nafasi sisi ya kumwongezea katika mema yake kwa visomo kama hivi tunavyofanya tukishirikiana watu wa Shaadhully News. Na hiki ni kitu tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuendelee nacho katika ukumbi huu, lakini pia na nje ya ukumbi huu liwe ni jambo letu hasa maalum la kuwaombea ndugu zetu waliotangulia, kwa sababu huu ndio wema wetu kwao, hii ndio sadaka yetu ya kuwapa wao. Mzazi wako akiwepo hapa duniani, rafiki yako, jamaa yako, unaweza ukampa chochote kile kizuri, Unaweza ukamtekelezea haja zake, chakula na mambo mengine, lakini ameshakutoka tayari, hakuna cha kufanya ila ni kumwombea Mungu au kumfanyia amali kama hizi na kumwomba Mungu afikishe thawabu kwake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaoyatekeleza hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi rattaba shu'una khalqihi bi ahsani uslubi, wassalatu wassalamu ala alhabibi almahbubi sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi da'ana ila kulli amrin marghubi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ilayhi mansubi. Wa ba'd. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpangaji wa yote, mtendaji wa yote, muamuzi wa yote, wa huwa alfailu almukhtar. Tumshukuru kwa kheri alizotukadiria na kwa neema zote alizotupangia na ambazo ametujalia. Katika jumla ya neema hizo ni kutuwezesha kudiriki kushiriki msiba wa mama yetu almarhuma ambaye ametangulia mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu alitie nuru kabri lake na kulifanya ni katika riyadhul janna. Kwa kadiri ya ushiriki wetu, kuna walioshiriki kwa hudhuri, kuna walioshiriki kwa moyo na kwa huzni, kuna walioshiriki kwa dua, bali kuna walioshiriki katika kutoa faraja kwa watu ambao kwamba wamepatwa na msiba kama huu. Almuhimu, kila mmoja katika sisi ameshiriki kwa nafasi yake, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tadbiri zake akataka wanadamu tuwe wengi. Hikam za kutufanya kuwa watu wengi kwenye huu ulimwengu ili tupate kutizamana, kusaidiana, tuweze kuhurumiana na ulimwengu upate kwenda vizuri. Wallahi alazim, lau kama mtu angalikuwa peke yake tu baada ya kupata na msiba akafiwa, akiangalia pembezoni mwake hakuna yoyote anayehuzunishwa na huzuni yake wala kumsaidia, pale ingalikuwa msiba ni jambo zito na gumu kweli kweli. Lakini Allah akatuhurumia, akatufanya waja wake ni wengi. Yakitupata maswaib, tunakimbiliana, tunaliwazana, tunasaidiana, tunashirikiana, na kwa hiyo hapo jambo la msiba linapata uwepesi. Wanachuoni wa kanuni wanasema ashaqu idha amma sahula, jambo gumu likishawaenea likawa ni la watu wengi huwepesika. Ashaqu idha amma sahula, jambo gumu likiwa litawaenea watu wengi huwa likawa jepesi. Unaonaje ndugu yangu na mwanagurupu mwenzangu, lau kama inatokea adhabu mkiwa darasani au mtaani, ile adhabu akawa anapewa mmoja tu miongoni mwa watu, wengine hawakuadhibiwa bali wanamtazama yeye, pale yeye huwa anapata adhabu mara mbili. Kwanza ni kule kuadhibiwa nafsi yake, lakini na kule kuwa mbona yuko peke yake, na baadaye tena tabu inaongezeka kuwa wale wengine hawaadhibiwi lakini wanamtazama yeye. Kwa hiyo Allah kafanya tuwe wengi umma huu ili tuwe pamoja, tuweze kusaidiana kama alivyotuamrisha, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tuweze kusaidiana na ulimwengu upate kwenda bikulli suhula. Hadaf ya maneno haya ni kuwashukuru al-akhwatu al-ajilla al-afadhil kwa nafasi zenu, kwa kada zenu na kwa vyeo vyenu. Kwa hakika nyote mliotoa ushiriki wenu katika jambo la msiba wa almarhuma mama yetu, basi mnashukuriwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kwa kila aina ya ushiriki mlioufanya, akulipeni ujira mkubwa. Na katika ujira wa kukupeni na nyinyi ni kukusameheni makosa na kukustirini aibu na kukukunjulieni riziki na kukuleleeni vizuri watoto wenu na kukutilieni amani majumbani kwenu na kuzibarikia kazi za mikono yenu. Inshallah Mungu akulipeni ujira wa namna kama hiyo na mfano wake. Kwa nini mnashukuriwa? Kwa sababu Allah ametutaka tushukuriane kwa manhaj na minuali tulizofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwanza Qur'ani imetuambia sisi katika sura ya 55 kwamba malipo ya wema ni wema. Yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala, wa hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsanu, hapana malipo ya kutenda wema isipokuwa wema. Mantiki ya al-aya ni kwamba ikiwa wema utatendwa kaufanya mtu, basi waliofanyiwa wema na wao wafanye wema, kumfanyia aliyewafanyia, bali na kuwafanyia wengine. Tabaan, unaweza ukafanyiwa wema na mtu halafu ule wema we ukawafanyia wengine, ikawa kuwafanyia wale wengine ndo umefanya wema kwa aliyokufanyia. Kwa hiyo maadama mmeshiriki katika msiba huu kwa namna zote zile za ushiriki wenu, mmefanya wema mkubwa, ingawa ulikuwa ni wajibu wenu kama Waislamu, na baadhi ya ulama wanasema la shukra ala wajibi, lakini kwa hakika tunashukuriana. Sasa ule wema mlioufanya, madhali sisi hatutambui, haujulikani wema wa kiasi gani ambao tukiufanya utalingana thamani na wema mlioufanya nyie, sisi imebidi tufanye wema kwanza kuwashukuru na kuwaombea dua. Ndio alivyotutaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akituambia, man ata fikum ma'rufan fakafi'uhu in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lah, yoyote atakayekujilieni na wema basi mlipeni wema, na ikiwa hamkupata ule wema wa kumlipa wifqa wa ule wema aliyoufanya yeye, basi muombeeni dua. Inshallah sisi hatufahamu kwa niaba ya wafiwa na jamaa wakubwa katika uga huu namna nzuri ya wema utakaolingana na ule mlioufanya nyinyi hatuujui, bali hatuuwezi. Lililobaki ni kuwashukuru sana sana min samimil qulub, pamoja na kukuombeeni dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipokee dua zenu na khitma mlizozisoma za Qur'an Karim na dua mlizomuombea mama yetu, mama yake Sheikh Likonda, mkamuombea dua, mkanyanyua mikono, yale mlomuomba Mungu na nyinyi yakupeni ulufu ya mara kuliko vile mlivyoomba nyie. Na inshallah siku ya Kiyama basi pepo ya juu ya Firdaus ambayo atakwenda ishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iwe ndiyo makazi yenu nyinyi pamoja na sisi ndugu zenu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma ba'd. Wallahi, furaha ukiipata baada ya huzni na majonzi, ile furaha inakuwa na uzito unaofanana na utajiri, tofauti na furaha iliyokuja irtijalan, haikutangulia na maumivu. Na mimi furaha yangu ya kukumbukwa na kuombewa dua ammi yangu ni furaha ambayo imekuja baada ya majonzi. Kumbe nina ndugu, kumbe nina wapenzi, kumbe nina watu wanaonitazama katika maisha yangu. Kunitazama kwenu, naamini kunatokana na mapenzi na kuna faida kubwa tutakayoipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sina ya kusema zaidi ya mimi pia kuwaombea dua. Nawashukuru sana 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 katika wafiwa kwa ammi yangu, mzee wangu, mzee Muhammad Ibn Sefu, Mwenyezi Mungu amrahamu, na kwa umma na grupu hili ambalo limejaa wanawachuoni, watu wa kheri, masharifu, aulia. Wallahi nina imani dua zenu zitarifaishwa. Sina cha kusema zaidi ya kukuombeni dua na kuwashukuru na kuahidi na mimi nitakuwa pamoja nanyi kama ambavyo nipo kila siku, bali nitaongeza zaidi. Allah ibariku fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nianze na aya Mwenyezi Mungu, kipande cha aya Mwenyezi Mungu kinachosema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Napenda kutoa taarifa hii kwa masidi wote wa Shaadhuli News kwamba mimi ndugu yenu Sheikh Balilusa Shinyanga nilifiwa na mdogo wangu hapo Dar es Salaam katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Alikuwa na uvimbe katika taya lake kwa upande wa kulia na kufanyiwa upasuaji ambao ndio kwa sababu ya ndugu yetu mpendwa Bwana Masudi almarhum Bwana Masudi Hamisi Athmani akawa amepata tatizo hilo na kufanyiwa upasuaji. Hatimaye siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemkhtari kiumbe wake. Kwa hiyo baada kupata taarifa hizo nikiwa Shinyanga, nilisafiri kuja mpaka hapo Dar es Salaam, nikaongea na lakhi ndugu yangu Sidi Likonda. Bahati mbaya mimi kipindi hicho sikuwa hadhir kwenye mitandao, sikujua mtihani aliokuwa nao, nikawa nimesema naye, akanipa taarifa ya kufiwa na kipenzi chetu mama yetu. Nikawa sina jinsi, kwa hiyo yeye akawa anashughulishwa na jambo hilo lilikuwa limetokea, na mimi nikawa nimeshughulishwa na jambo hili. Lakini kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu nimefika hapo siku ya Jumapili, na Jumapili hiyo kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu tukajaliwa kutoa mwili hapo hospitali ya Taifa Muhimbili na kwenda kushughulikiwa pale katika Masjid al-Maamur. Hivyo mpaka ilipofika mida ya saa 8 saa 9 siku ya Jumapili, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukawa tumemstiri ndugu yetu Bwana Masudi Hamisi Athmani, mdogo wangu wa kuzaliwa katika familia yetu. Tumechangia baba mmoja kwa mama wawili tofauti. Hivyo nipende kuchukua fursa hii na wito huu kutoa shukurani za dhati kwa masidi wote waliomo katika kundi la Shaadhuli News kwa jukumu kubwa ambalo linatarajiwa kufanywa kwa ajili ya kuombea maghfira ndugu zetu pamoja na mama yetu, ikiwa ni pamoja na mzee wetu mzazi wa mzee Sheikh wetu Sheikh Mziwanda na ndugu yangu Bwana Masudi, kwamba kesho Mwenyezi Mungu akijalia kitafanyika kisomo maalum kwa ajili ya kuombea maghfira hawa ndugu zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina cha kuwalipa ndugu zangu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nanyi awape husnul khatima, na yoyote atakapopatwa na kadari hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutangulia, basi wapatikane watu wa kuwafanyia kama jinsi tunavyowafanyia ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Baada ya kusema haya, ninaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote ambayo mnakusudia kuyafanya na dua zote mtakazozifanya kwa ajili ya marehemu zetu, Mwenyezi Mungu azipokee na iwe ni hidaya kwa ndugu zetu watangulia mbele ya haki. Kwa machache haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya habibina wa shafina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi. Amma ba'd. Kwa niaba ya familia yangu, familia ya mama yangu Bi Zainab Kasim ambaye tumemzika siku chache hizi zilizopita, tunapenda kuwashukuru wote kwa pole zenu na ushiriki wenu katika msiba huu mkubwa sana mama yetu. Tunawashukuru sana kwa kushirikiana nasi tangu taarifa za kifo cha mama mpaka maziko yake. Aidha, kwa kipekee kabisa tunawashukuru mabwana wakubwa wa Shaadhly News kwa kuonyesha mguso wa jambo hili kwa kutuma salamu zao na wale waliofika na kushiriki. Alkadhalika tunawashukuru Waislamu wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Andurun Kabeke kwa kuswalia salatu janaiz ghaib. Pia Madrasati Muhammad chini ya ndugu yangu kipenzi Sheikh Abdallah Al-Mundhir kwa kufanya khitma maalum. Wenzetu wa Mahadi Shamsul Maalif, Madrasati Firdaus Kidaru, Sheikh Ahmad Isa Kahama kwa Sheikh wa wilaya, Sheikh wa wilaya Sheikh Damka, ndugu zetu kina Sheikh Chifupa nani ya Moshi. Basi alimradi kila mahala ndugu na jamaa wa Shaadhly ambao waliguswa na msiba huu. Kwa kweli kama mnavyonisikia, nakosa maneno ya kuelezea kuhusiana na wema huu ambao mmenifanyia. Hakika nimefarijika, nimepunguziwa msiba. Msiba unapungua pale ambapo unapoona ndugu zako, wapenzi wako wanakukimbilia, basi machungu ya ule msiba unakuwa kama unagawana nao, kwa wewe unaupata unafuu fulani. Mimi niseme kabisa kutoka katika dhati ya moyo wangu, Shaadhly News imenifariji sana sana sana. Niwashukuru ni sana sana. Kwa kipekee mabwana wote waliofika, Sheikh Samir Sadek Chakara Simba, pale nilipokuwa nikimuona akiingia kutoka Tanga, kuna hali ilikuwa ikinipitikia katika moyo wangu. Ndugu yangu kipenzi Sheikh Walid akiwa anatoka mbali South Africa, tukijua kwamba hajarudi, lakini kumbe alikuwa ndio anarudi, naye akaja moja kwa moja katika tukio hili. Ndugu yangu kipenzi Sheikh Kaporo ambaye alifika mapema sana na pia akashiriki kwa kutoa maneno, kutoa kalima ambayo ilipoza nyoyo zetu na wafiwa. Ndugu yangu kipenzi Ibn Haris, yeye alifika mapema. Nilipokuwa nikimuona akiingia, basi moyo wangu ulikuwa ukizidi kupata unafuu wa ule msiba. Ndugu yetu Sid Dr. Ramazani Dau naye aliwahi kufika mapema sana. Pia tulifarijika sana kwa ule ujio wao. Shekhe langu kiongozi wangu Sheikh Hamis bin Lodi, wakati akiingia nikimuona wakati anafika katika eneo la tukio, moyo wangu ulikuwa ukisema jambo kwa Mwenyezi Mungu, endelea kuniweka karibu na watu hawa. Na nikawa naye akiyakumbuka maneno ya mama alikuwa akiniambia. Mama yangu aliniambia, angalia mambo matatu mwanangu. Kwanza, muogope Mwenyezi Mungu.
Analokataza katazika nalo, analokuamrisha amrishika nalo, kwa sababu huna mahala pa kumkimbia, anakuona na huna sababu ya kumdanganya, kwa sababu anayajua yote ya moyoni mwako, lakini anaweza akakufanya chochote kile. Lakini wa pili akasema muogope sana mzazi wako na umchunge sana mzazi wako, kwa sababu mzazi wako anaweza akamwambia huyo Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kukufanyia wewe chochote kile, na akamsikiliza, basi mambo yako yakawa tofauti, yakaharibika kama utaenda naye vibaya mzazi wako. Lakini mzazi wako huyo huyo akimwambia Mwenyezi Mungu maneno mazuri, akakutakia dua, basi Mwenyezi Mungu haraka sana atamuitikia na atamsikiliza kwa haraka kuliko yoyote, na wewe utaangukiwa. Lakini watatu akaniambia wachunge sana watu wa ilmu, watu wa Mungu. Yeye anasema mama yangu sisi zamani tulikuwa tukiitwa mamwinyi hawa, mambo yetu sisi tulikuwa tukiyapeleka kwao, hata kama tunalima basi tukishalima tunapunguza gunia moja au mawili tunapeleka kwa Mwinyi, kwa shekhe, kwa watu wa kielimu. Tukiwa na ushauri tunautaka, tunataka kuozesha mabinti, tunataka kijana wetu aoe, basi tunaenda kwao. Tukiitaka tarehe ya jambo lolote lile, labda tuna harusi, tuna ndoa au tuna jambo lolote la maulid au shughuli yote, tunaenda kwa Mwinyi kuomba tarehe. Wao ndio tulikuwa tukiwakimbilia. Akaniambia wachunge sana watu wa ilmu. Akasema hakuna ikramu kubwa sana kama kumkirimu mtu wa ilmu. Hata kama wewe huna chochote unachokijua, basi kwake ukosi chochote. Ni sawa na kukaa chini ya mti wenye matunda na wala usiangue, basi upepo ukija utaangusha tu tunda lile, basi wewe utaokota, utakula, huwezi kukosa chochote. Kwa hiyo kaa karibu nao watu wa kiilmu, huwezi kukosa lolote, lazima watakupeleka mahala. Lakini pia na wao wanayo maneno ya kumwambia Mungu, na Mungu akaitikia haraka sana. Sasa kaa nao karibu. Nami nikayakumbuka maneno hayo pale nilipokuwa naona mabwana wakinikimbilia, mabwana wakija pale, nikasema hii ni kwa sababu ya kukaa chini ya mti, mti wenye matunda. Kwa hiyo utadondokewa tu na matunda, utadondokewa tu na matunda. Lakini ufuate msafara wao, ule msafara wao ukiufuata utakutana na wengi. Kwa hiyo ukaufuata msafara, maana kwenye msafara wao wa mamba, sisi mijusi tupo, ndio ambao ni wabeba viatu sisi, basi tunakutana na mamba wenzao humo humo ndani. Basi na mimi nasema nimekutana na mamba wengi hapa Shaadhuli News kwa sababu ya kuwafuata nyuma nyuma, kwa kuzingatia maneno ya mama yangu kwamba hawa ni watu katika dunia, ndo watu wa kuwashika hawa, ndo watu watakaokupeleka kwa Mungu, ndo watu watakaokufikisha salama, usiwaache. Basi na mimi nasema mabwana, msituache. Na mimi nawashukuru sana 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 kwa kuguswa na jambo hili. Nawashukuru Shaadhuli News kwa salamu zenu mbalimbali mlizozituma. Mtu anapokuwa kwenye msiba hashiki simu, lakini mimi nilikuwa nikiishika simu naenda moja kwa moja Shaadhuli News kuziangalia salamu za mabwana, zilikuwa zikiupoza moyo wangu katika msiba huu. Hakika sina maneno ya kusema, Mwenyezi Mungu anajua, na wala sina ulimi wa kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunatawasali na baraka na nafaati zenu. Kwa tunatawasali na hayo, Mwenyezi Mungu atawalipa sana sana sana. Shukrani ni jambo muhimu zaidi la kibinadamu ambalo linaonyesha kwamba wanadamu ni viumbe wenye akili, busara na wanahisia. Kwa minajili hiyo nalazimika kuwapa shukrani zangu, kwani ni moja ya njia nzuri ya kuimarisha mahusiano yetu na inarejesha hisia na mtazamo wa mema ambayo tunapokea maishani. Tunapoonyesha shukrani zetu, tunajisikia furaha na utulivu wa moyo kwa mema tuliyotendewa. Kama ilivyo kwamba ikiwa mtashukuru nitawazidishieni sana. Nami nafuata maneno hayo kwa kuomba Mwenyezi Mungu anizidishie. Yule ambaye hashukuru watu basi hamshukuru Mwenyezi Mungu. Nami Nikipita katika maneno hayo hayo, ndio sababu ninawashukuru, lakini naona haitoshi kwa wema ambao nimefanyiwa, hayatoshi maneno yangu. Niwashukuru sana wale ambao wote waliompelekea mama yangu Qur'ani, waliomsomea mama yangu, na hakika hiyo ndio jambo kubwa ambalo kwangu mimi linaweza likawa lina manufaa yenye kuendelea kwake. Na Qur'ani yenyewe sasa imesomwa na hao hao ambao yeye alikuwa anasema ni watu kuazimisha sana, na alikuwa akiwapenda sana, na alikuwa akiwatajataja mabwana sana. Nishukuru sana kwa kipekee kabisa ndugu yangu Sheikh wangu kipenzi changu Sheikh Osman Maalim. Nilikuwa nikiwasiliana naye kwa kila baada ya tokea msiba ulipotokea, tukiwa tukiwasiliana, na akaniambia niko nje na nyumbani, lakini najitahidi kurudi nyumbani, nikifika nyumbani nitajua namna gani ya kufanya ili nihudhurie. Na akawa anafanya jitihada za kuja kwenye msiba kumzika mama yangu, lakini akapatwa na udhuru. Sheikh Osman Maalim, udhuru wako na sisi tumeuchukua, lakini ile kwamba ulikuwa tukiwasiliana kwangu mimi imenipa utulivu mkubwa sana, imenipunguzia msiba sana. Mwenyezi Mungu awazidishie mapenzi ya kutupenda sisi wabeba viatu. Tunamuona mtume kwenye maisha yenu mabwana wa Shaadhully News. Tunamuona mtume kwa sababu sisi hatuna daraja yoyote ile ya sisi kutukimbilia kwa nafasi zenu, kwa daraja zenu. Sisi kina nani? Hasa mimi Likonda nani? Lakini mabwana mnatukimbilia. Tunamuona mtume kwenye maisha yenu, tunamuona mtume namna mnavyoishi na watu kwenye jamii. Tunaziona hadithi za mtume mnazotusomesha kila siku. Tunayaona maisha ya mtume katika maisha yenu. Tunalo la kujifunza kwenu. Mimi niseme kwa hakika sina ziada ya maneno. Kila ninavyojitahidi kusema naona kama ninaharibu mbele yenu. Hivi ninavyosema ninatanguliza na kuwaombeni radhi. Kama nina mahala nimeenda jongo, basi naomba mnisamehe. Mnisamehe sana mabwana. Kusema mbele yenu ni mtihani mkubwa, lakini Sheikh Lodi amenitaka lazima niseme. Basi mimi kwangu mimi sisemi kama ninasema, nasema nalopoka lopoka tu. Alimradi nyinyi mabwana, kwa sababu mnajua na mmeshatanguliza misamaha mbele yetu sisi, basi mtanisamehe pale ambapo nitakuwa nimekosea. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, na endeleeni kutushika hivi, endeleeni kutushika hivi, msituache. Sisi tunawashikeni nyinyi ili tuweze kuvuka salama. Baada ya kusema hayo, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.